Na tunaanza na habari zetu za kitaifa. Mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya sekondari ya Yungwe wilayani Nyang'hwale mkoani Geita anayejulikana kwa jina la Alex Pastori amekutwa ameuawa katika eneo la kichaka huku sababu za kifo chake zikiwa bado hazijajulikana. Taarifa hii inaletwa kwako na Elkunda Materu.
Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Geita Mponjoli Mwabulambo amesema marehemu wakati akiwa shuleni akiendelea na masomo aliomba ruhusa ya kwenda nyumbani kwao Ukerewe kwa ajili ya matibabu kutokana na hali yake ya afya kutokuwa nzuri.
Marehemu alikuwa na umri wa miaka 16 na alikuwa ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Nyugwa kidato cha kwanza. Nyuma kabla ya kifo chake marehemu nadaiwa kwamba alikuwa ni anasumbuliwa sumbuliwa na malaria. Kwa hiyo mnamo tarehe 28 mwezi wa kwanza aliomba ruhusa aende akajitibie nyumbani.
Aidha, kamanda Mponjoli amesema tangu Machi mosi mwezi huu mwanafunzi huyo alitoweka shuleni, pia hakuonekana katika maeneo ya nyumbani ambapo alikuwa amepanga kutokana na nyumbani kwao kuwa mbali na shule anayosomea.
Tarehe 1 mwezi wa tatu alihudhuria vipindi darasani mpaka wakati wa break, kwa maana mapumziko, ambapo wana kawaida ya kunywa chai. Baada ya hapo hakurudi shuleni. Tarehe 8 mama mmoja akiwa shambani kwake aligundua fuvu la kichwa ambalo linalodaiwa kuwa la binadamu. Alitoa taarifa kwenye uongozi wa kijiji